Sawa. Kuelekea hii dabi, bila shaka itakuwa ni dabi ngumu kweli kweli. Kwa upande wenyewe mmejipanga vipi nyie kama wananchi?
Sisi tukicheza na Simba hakuna mechi ngumu.
Hamna mechi ngumu.
Kama mechi zingine tunavyocheza tu. Ndio sawa tunacheza na Simba. Hizi zama za zamani nyinyi mnasema sijui mechi ngumu, sijui mechi nini. Mechi za kawaida sana. Si ushaelewa? Sisi tukicheza na Simba kama tunacheza na Tabora, tunacheza na Azamu, tunacheza na Namungo, ni mechi ya kawaida. Na ndio maana unaona hata wachezaji wa Yanga wapo kambini. Ni mechi ya kawaida mno.
Kumbe ishajulikana kabisa hapo mmoja anaweza kafa huko.
Sio nani anakufa tokea mwaka 2020 mpaka leo 2025 kwenye ligi Simba kamfunga Yanga mara moja.
Kweli.
Si ushaelewa? Na kama kuna mwana Simba yoyote ana uwezo wa kulikanusha hili aje. Sasa kama miaka mitano kwenye ligi umemfunga Yanga mwaka mmoja, kwa sisi tukae tuumize kichwa tuseme mechi ngumu ya Simba? Kitu hicho ambacho hakiwezekani.
Kwenye pesi.
Mechi ya kawaida. Wao ndo mechi ngumu kwa Yanga, sio Yanga kwao Simba. Simba ndo mechi ngumu kwa Yanga.
Maana kiangalia mmepiga mfululizo na nani kwa wakati huu unafikiri atakubali kile rahisi?
Na kufungwa sio kama unakubali. Kufungwa unalazimishwa kufungwa. Mungu labda nikwambie, sio unakubali kufungwa. Kufungwa maana yake unalazimishwa ufungwe. Sisi Simba tunawafanya tunavyotaka sisi.
Vyo vyote yani.
Vyovyote vile.
No.
Sisi tunawahitaji hawa marefa waliokuja waende kuchezesha mpira.
Misri.
Ewa. Sisi tunawaomba marefa waliokuja waende kuchezesha mpira, wa Tanzania waone burudani, ipi timu bora, ipi sio timu bora.
Kwa nini mbona kuna kitu unahofu nacho vile hapo?
Mimi nahofu nao, hawa marefa ni wale wale.
Wakina nani?
Hawa marefa sio wageni Tanzania. Huyu refa akai kuchezesha Simba na Oloya, kashachezesha Yanga na Mamelodi Sundowns mechi ya kwanza hapa. Sio wageni ndani ya ardhi. Ila watu wasiofuatilia mpira wanaona labda hawa marefa wageni.
Wageni.
Sisi tunachowaomba marefa, wametoka kwenye nchi yao, wamekuja nchi ya ardhi ya Tanzania, wakachezesha haki bin haki.
Kikubwa haki.
Wameletwa wao, watambue wameletwa wao. Marefa wa Tanzania, watu sasa hivi washafikia hatua hawaamini. Na ukiona wanaenda kuletwa marefa nje, maana yake marefa wa Tanzania hawaaminiki kuanzia bodi ya ligi, hawaaminiki kwa vilabu, hawaaminiki na mashabiki.
Uaminifu wote umeondoka.
Uaminifu kwao umeondoka. Kwa hiyo kwanza marefa wa Kitanzania wajitambue.
Wajitambue kwanza.
Wajitambue, inakuwaje tupo watu milioni 60. Lakini leo hii katika watu milioni 60 hatujapata refa kwenda kuchezesha dabi. Hii ni aibu.
Ndio.
Hii ni aibu, angalau tunachekelea, hii ni aibu. Tupo milioni 60 hatujapata refa ambaye anaweza kuchezesha dabi halali. Tunaenda kuchukua nje.
Wapo wengi sema wanahofia, wanaweza kaja, wanaweza mmoja aka
Sio kofia, sio kofia she wangu. Marefa wengi mwaka huu wametoa penalti ambazo sio sahihi. Kwa hiyo watu hawana imani na marefa. Hii tusiogope kuongea ukweli she wangu. Marefa katika ligi hii, marefa ndio wamechezesha ovyo kabisa. Na ndio maana watu wamefikia hatua kwenda kuwataka marefa wa nje waje kuchezesha. Na marefa wa nje sisi tunawaomba kitu kimoja.
Kitu kimoja.
Kipindi cha usajili kila mtu alipiga kelele kasajili wachezaji.
Okay.
Sisi tunataka waende kuchezesha haki. Tuone wapi panapovuja.
Okay.
Kama kunaenda kuchezeshwa haki, hii mechi kuna mtu anaenda kupigwa tsunami.
Acha wewe.
Nakwambia wale marefa kama wataenda kuchezesha haki, Mungu utakuja kunitafuta kesho baada ya mechi.
Kuna mtu?
Kuna mtu anaenda kupigwa mafuriko. Kama watachezesha haki, kuna mtu anaenda kupigwa mafuriko.
Kwani kuna mtu bila marefa kuchezesha haki ndio wanaweza
Tunajua sisi kuna baadhi ya timu bila misaada ya refa haziendi. Sisi tunajua hapa nchini kuna timu bila msaada wa marefa haiendi. Sasa sisi tunawaomba hawa marefa, tunamwambia Kidau, yeye ndio kawaleta hawa, awaambie waende kuchezesha mpira.
Hapo pointi yako kubwa kusema kuna timu bila refali haziendi hapo umaanisha kwenye dabi, alafu dabi yenyewe unamzungumzia Simba hapo.
Sizungumzii dabi tu, nimezungumzia ligi nzima hii. Kama marefa angekuwa haki, mtu hata nafasi ya pili asingekuwepo. Tusifichane, tuambiane ukweli.
Unamzungumzia Simba amebua sana.
Nakwambia Simba ndio timu pekee yake duniani mwaka huu kapiga penalti 18.
Yeah. Kwa uwezo au si makosa yale.
Uwezo wapi? Makosa penalti mpaka nje za box zinaingizwa ndani. Duniani hakuna. Ndio Simba pekee yake kapiga penalti 18 ndani ya msimu mmoja. Duniani hakuna.
Sio pumzi yao ya moto.
Pumzi ya moto.
Mpaka makosa yanakuwa mengi.
Pumzi ya moto, na wakati kama mtu anapeleka pumzi ya moto anaenda kulinda na Kagera. Hadi na Kagera mtu anakaa nyuma analinda kwa sababu pumzi za moto.
Anajilinda.
She wangu, sisi tunawaomba marefa kesho wakachezeshe haki, Watanzania wakajue nani mwenye quality ya wachezaji, nani hana quality ya mchezaji. Kama marefa anaenda kuchezesha haki, hii mechi kuna mtu anaenda kupigwa tsunami.
Simba hilo kwa finali. Shirikisho.
Sisi tunataka kwenda kuweka rekodi. Uongozi wa Mangungu tunaenda kupiga mara 5 mfululizo.
Mara tano mfululizo.
Na inawezekana. Simba si kama wake zetu, wakiumwa tunalala nao, wakiwa wazima tunalala nao.
Acha bwana Nasoro.
Nakwambia Simba si kama wake zetu, wakiwa wazima tunalala nao, wakiwa wanaumwa tunalala nao. Sisi hatuna shida.
Ina maana mnawamudu.
Mu sio kama ngedere hapendi kunywa chai. Ngedere anapenda kunywa chai ila chai ya moto.
Tafsiri yake nini hiyo?
Sio Simba hapendi kuifunga Yanga. Simba anapenda sana kuifunga Yanga. Je, ana wachezaji wa kuwafunga Yanga?
Kumbe hawana.
Hapo ndio kwenye shida. She wangu mu.
Kupata?
Hii ligi tokea ianzishwe. Sawa?
Na kupata
Tokea ianzishwe mpaka leo hii Yanga ndio kaweka rekodi. Ndani ya msimu mmoja akafunga goli 81 na bado mechi moja. Haijawahi. Hii waandishi, wanahabari hamuongelei. Hii ligi tokea ianzishwe. Sawa, ndio mwaka huu Yanga kaweka historia ndani ya msimu mmoja kafunga goli 81. Sawa, na bado mechi moja mkononi. Nadhani inaweza kufika 86 hadi 87. Inaweza mu. Historia kwenda kuvunjwa ngumu mno. Na tusisahau kuwa Simba kaweka historia ndani ya ligi hii tokea ianze haijawahi kuwekwa, kaongoza ligi kwa dakika 6. Zipo hizi historia zimetengenezwa mwaka huu.
zipo.
Azamu uzuri wake mechi hizi zinavyochezeshwa wanatuonyesha saizi kapanda huyu kashuka, watu wameongoza ligi kwa dakika 6.
Kumbukumbu zipo.
Wameongoza ligi kwa dakika 6.
Hiyo
Hii ni historia mojawapo imewekwa ndani ya ligi hii. Tunawashukuru sana uwepo wa Azam, maana historia nyingi tunaziona. Sisi tunawaomba mashabiki wa Yanga Afrika.
sawa sawa.
Huzuri Yanga wanaongozwa na viongozi wa redi, sio matapeli. Kuna watu walishawahi kudhulumiwa tiketi.
Kumbe hizo unanipa hizo.
Ya. Kwenye shirikisho kuna watu washadhulumiwa tiketi. Ila uzuri jana uongozi wa Yanga umetangaza kila aliyokata tiketi ya dabi mechi ya tarehe 8 wataenda kuingia uwanja wa Benjamin William Mkapa kwa tiketi zao. Na kama umepoteza kadi, kumbuka namba yako ya simu.
Hiyo.
Inatiwa kwenye mtandao, inasoma, naenda kuangalia dabi. Hii ni kuonesha uongozi upo makini, uongozi ambao umenyooka, kila haki ya mtu atapata. Kama umekata tiketi ya dabi utaenda kuangalia dabi. Ndio tofauti kati ya Yanga na Simba. Kuna watu wamekata tiketi ya fainali wataenda kuangalia Simba Day. Hapo ndio kuna utofauti kati ya Simba na Yanga.
Nasoro, ukiangalia kwa kumalizia malizia, ukiangalia bwana, ndugu zako wanakuambia kwamba wao msimu huu ndo wamesajili vizuri kuliko msimu yote. Kwako unafikiri itakuwa ni rahisi kiasi gani?
Kama amesajili msimu huu amesajili vizuri, wasingekuwa wanaiogopa Yanga Afrika.
Kwani bado unahofia unafikiri?
Ya Simba bado anaiogopa Yanga kwa sababu mpaka sasa hivi Simba imekatika vipande viwili. Kuna mashabiki wanasema hawaji, kuna mashabiki wanasema wanakuja. Hivyo labda nikuambie mpaka leo uongozi wa Simba wamesikia wamekwambia wanacheza dabi.
Hawajasema.
Kwa nini?
Hapo sijajua.
Huu ni uoga. Ila tarehe 15 Yanga alivyosema sichezi, walikuwa wanaongea waongei.
Unaongea.
Ndio tunawataka uwanja wa Benjamin William Mkapa tukawaulize haya maneno waliyapata wapi
Ya kusema?
kwa wanahitaji Yanga. Tunawataka uwanja wa Benjamin William Mkapa. Labda nikwambie kitu kimoja. Simba kwenda kufungwa na Yanga swala la kawaida mno. Kama yani, ila Simba kumfunga Yanga ni sawa sawa kunguru kamnyea binadamu.
Hebu yake sawa hiyo.
Yanga kumfunga Simba ni swala la kawaida mno. Ila Simba kumfunga Yanga sawa sawa kunguru kamnyea binadamu, bahati mbaya.
Ni ngumu sana.
Nakwambia ni ngumu. Kama kunguru kamnyea binadamu ni bahati mbaya.
Hiyo kitu kisichowezekana hicho.
Akiwezekana kutowezekana.
Tuliwaambia washabiki wa Yanga Afrika, tulisema mwaka huu tunahitaji vikombe vitatu. Kimoja tayari, kingine tunaenda kuchukua kesho, kingine tunaenda kukifuata Zanzibar tarehe 29.
Kwa malengo yenu ya kusema msimu huu mnabeba vyote ndio hivi.
Ndio msimu wetu, msimu huu tulisema tunabeba vyote na tulitangaza msimu huu Simba habebi kitu. Kwa hiyo ndio kitu tulichosema Simba habebi kitu, tunaenda kukifanya kesho uwanja wa Benjamin William Mkapa. Tunawaambia mashabiki wa Yanga na wanachama wa Yanga Afrika, ikifika saa 7 mchana uwanja wa Benjamin William Mkapa tunataka tuione kijani na njano.
Shukrani sana.
Asante.